Unaweza ukaendesha Toyota Harrier kwa siku moja tu ambao utaamua kutumia shilingi 500 yako vizuri.
Nimeupokea kwa furaha kubwa zaidi. Seven Fruit ndio mchezo wangu mama naupenda kucheza sana.
pmbet.co.tz ili uweze kuingia kwenye kinyang'anyiro na kwenye familia ya washindi. E bana, kilomita 5 tumezimaliza, lakini imekuwa tofauti kwa mkuu wa wilaya wa Ruangwa Hassan Ngoma. Sina uhakika yeye amekimbia kilomita ngapi, kwa sababu alikuwa anaenda mbele alafu anarudi kutuchukua, anaenda mbele anarudi tena kutuchukua. Hongera mheshimiwa.
Nashukuru, asante sana.
Kilomita ngapi unahisi umekimbia?
Mbio.
Alivamia?
Mimi sina uhakika kama tulianza naye. Nahisi kama alikuja na usafiri mheshimiwa.
Nilianza kupasha kwanza.
Ufanye homework hapo.
Nilipasha kwanza.
Ongea.
Alafu ndio ukaungana.
Yes.
Lakini kilomita 5 umezimaliza.
11.
11.
Yes.
Yaani ile kurudi kutuchukua.
Naenda mbele narudi ni nyuma, yes.
Aise.
Kuna sita za ziada ambazo nyinyi mlifanya za bonus.
Of course, bonus. Tumewapa PMBet bonus. Yes.
Kwa taarifa tulizozipata kwamba wewe ndio mlezi wa jogging club ya hapa Ruangwa.
Yes. Ni kweli.
Sasa utaratibu wake unakuwaga ukoje? Kwa sababu leo tumeshuhudia vijana wengi ambao wako fit kweli kweli. Ukiangalia ni baadhi tu wachache, hasa sisi wageni ndio tulikuwa tunasuasua, lakini kwa Ruangwa hapa vijana wote kila mmoja alikuwa anaonekana kuwa vizuri kwenye mazoezi ambayo tumefanya siku ya leo. Siri ni nini hasa?
Yes, inaitwa Ruangwa Jogging and Aerobic Club. Ni club ambayo nilianzisha of course wakati nimefika, na of course dhamira ilikuwa kukaa karibu na vijana, kuchill kwa pamoja, kufanya mazoezi, like communicate katika ukaribu na nini. Wengine hawezi kunipata kwenye mazingira yangu ya kawaida ya kazi, kwa hivyo muda pekee ambao tunaweza kuassociate na nini kufanya mazoezi. Kwa hiyo tulianza kwa kukimbia Jumamosi, kila Jumamosi asubuhi saa 12 mpaka saa 1, saa 2, kilomita 10 kwenda 5 kurudi 5. Lakini baada hapo tukaamua kuanzisha aerobic ambapo tunafanya Jumatatu jioni saa 1 mpaka saa 2:30, Jumatano saa 1 mpaka saa 2:30 na Ijumaa saa 1 mpaka 2:30, afu Jumamosi tunakimbia asubuhi. Kwa hivyo tuko vijana zaidi ya 70 wako kwenye aerobic club. Kwa hiyo tunafanya mazoezi, tuko nao karibu, tuna chill, tunaongea, tunafurahiana, yes.
Kwa hiyo hii leo ilikuwa ni kawaida sana kwenu.
Tumepasha kidogo tu hapo karibu sana, yeah.
Sawa, vipi?
Kwanza mimi ningependa kufahamu mbio za leo zina maana gani na haswa ushiriki wa PMBet katika swala kama hili. Ni siku ya pili ndani ya maonesho ya madini. Mmeipokeaje nyinyi kama wilaya, lakini swala la mkoa mzima wa Lindi kwenu imeleta maana gani kwanza?
Hii ni kwa mara pili tunafanya. Ilikuwa mara kwanza 2023 tulifanya hivi hivi mbio kama hizi, lakini mwaka huu imekuwa kubwa kwa sababu pia tumepata mdau PMBet ameingia, amewezesha kwanza kufanya promotion katika kipindi chote cha kufahamisha watu kuhusu uwepo wa fun run hii, lakini na maonyesho kwa ujumla, lakini pia ameshiriki leo kwenye coverage, kusponsor t-shirts na vitu vingine. Kwa hiyo imeongeza value ya mashindano, imeongeza value ya mbio hizi, na kimsingi watu wengi wameshiriki, watu wamependeza. Kiukweli PMBet ametutendea haki kwenye nani. Yes.
Ni siku ya pili tu leo ndani ya maonesho ya madini. Tutegemee nini nyinyi kama wilaya pengine mmekiandaa kwa wananchi pamoja na wachimbaji, haswa wengi zaidi tunaona wanatokea hapa wilayani Ruangwa kwa siku mbili ambazo zimesalia?
Ukitazama unaweza kuona maonyesho yetu ni international standards, unaona mabanda yalivyo, namna ambavyo arrangements zilivyo, mapokezi, ufunguzi na ufungaji, lakini kwa ujumla wake mbio, uwepo wake, red carpets kama hizi, sio kila maonyesho yanakuwa na vitu vya namna hii. Kwa hiyo watu wamejipanga sana. Mheshimiwa Rais amefanya maandalizi makubwa na mtarajie kwamba watu watakuwa wengi sana siku hizi mbili, leo na kesho na kesho kutwa. Wananchi wetu huwa walivyo siku ya kwanza wanaona ni kama ile jana uliona tuko na test. Subiri uone leo, kesho na kesho kutwa.
Yaani ndio ilikuwa mna test tu pale.
Yes, jana kuna test.
Nyomi lile.
Yes. Kwa subiri, yes, subiri leo, kesho na kesho kutwa utaona.
Bwana Ruangwa mna balaa.
Lakini kimsingi tumejipanga na maonyesho yatakuwa mazuri sana sana. Waonyeshaji ni wengi, watu wamekuja kimataifa, kampuni za madini, watu wajifunze uwekezaji na kwenye sekta ya madini. Yeah.
Uwepo na uhudhuriaji wa viongozi wakubwa serikalini na maeneo tofauti tofauti kuwepo katika eneo hili la Ruangwa kwa wakati mmoja, hii inakupa hamasa gani wewe kama mkuu wa wilaya?
Nikiri kwamba kwa bahati nzuri, kwa sababu sisi kwenye wilaya yetu tuna kiongozi mmoja hapo mkubwa wa nchi, misafara ya maneno imekuwa mingi. Kwa hiyo sio jambo geni, lakini uwepo wao wanapokuja wanatuongezea mzunguko wa biashara, wanatuongezea fursa za uwekezaji, wanatuongezea tuko connect, lakini pia na kufungua fursa mpya. Kwa hiyo sisi tunawakaribisha sana, tunapenda viongozi wanapokuja na wageni wengine wengi pamoja na PMBet, mnasaidia kufungua fursa na uwekezaji kwenye wilaya yetu. Kwa hiyo wananchi wetu wanaenjoy sana kuwa na wageni kama ni. Yeah.
Zungumza neno la mwisho na wana Ruangwa.
Wana Ruangwa, karibuni sana, fursa hii ni kubwa. Kimsingi njooni mtoboe. PMBet wako hapa. Salute.